Mchana saa 7 nikaanza kazi nikiwa na furaha, niko na matumaini itakuwa sawa. Nikaanza kazi mwezi wa kwanza, nikasukuma kazi sioni mshahara. Akasema usijali, nitakupanga, nitakupa pesa zako zote, usiwe na shaka. Siku zikasonga mbio, nilikuwa nakula ndimu, nikasikia simu kutoka kwa bosi, nataka ujipange, kesho uhame na kupeleka kazi kwingine yangu ufanye. Nami nikakubali, nikabeba yangu bag, kasimamisha gari tayari nianze safari. Kumbe ananifutia mbali, akaninyoa na makasi. Chenye niliona hiyo siku ilikuwa jambo hatari. Kanikatia tikiti yenye inafika Keroka Kisii, nikaingia kwa gari, mlango ikafungwa fiti. Vile nilikuwa njiani, nikaona meseji mbili, sikuamini kwa macho yangu. Chenye alisema mimi, akasema hivi, safari inakupeleka vipi? Tena ya pili, rudi kwenu usake riziki. Tena amini, sina pesa kukulipa mimi, shughulika na maisha yako kijana, utanifanyia nini? Hapo ndo niliona dunia ni kaa inasinki, hapo ni kunoma, maisha yangu hatarini. Hapo nikaomba Mungu nipe darubini, siwezi nikasonga, Mungu wangu wewe ndo naamini. Siku ipo, niko sure nami nitawini. Nikafika kijijini nikaanza kufanya mziki. Mungu akaniwasha taa, nikaona mwangaza na vitu legit, akabadilisha story yangu kwa vibe, akaweka tiki. Usiwai give up, usiwai give, usiwai give up. Mungu atabadilisha mambo yako. Yeah, yeah. Usiwai give up, usiwai give, usiwai give up. Mungu atabadilisha mambo yako. Usiwai give up, zidi kujituma babu. Yeah. Usiwai zima, zidi kuzipiga hesabu. Usiwai zima imani yako kwenye damu. Mungu atakuja kwa time yake, atakuja na kikapu. Atakuja kusafu misosi ukiwa na hamu. Atakuja takamu mbioni akoshe na damu. Atakuja na kalamu abadilishe stori yako upya. Waliokudharau wote siku moja watakufahamu. Mukama wange ninkusiima, ekitiinisa kyawe ninkusinza, ebiro byona ninkutiina. Nyowe omwana omusiita nyizire onjune ebibi, ntasiira muhiira Mukama wange tobyama. Haleluya, ningamba amina. Sitaficha vile walisema nitakosa ajira, nikamwomba Mungu sana akanisikia, akanipa furaha hadi nacheza mpira, hadi nikiposti picha wanasema ni kubwa jina. Nakumbuka far vile babangu alifariki, maisha ikakuwa mbaya hadi nikakuwa msiki, mashida zikazidi kujaa hadi zikajaa kwa wingi. Kwanza nacheki masaa na story niko na